Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Imamu Ahmadi. Tuliishia katika nambari 16 ukurasa wa 7. Qala musannif rahimallahu ta'ala, wal imanu bil mizani yawm al qiyama, anasema kwamba na kuamini mizani siku ya Kiyama, vile mja atakapokutana na Mola wake, kisha mja huyo baada ya kupewa kitabu chake, basi atapimwa matendo yake mema pamoja na matendo mabaya. Na hilo kama jaa, kama vile ilivyokuja katika maelezo ndani ya Qur'ani na kupitia maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama jaa, kama vile ilivyokuja, yuzan, kwamba tapimwa alabdu, mja, yauma alqiyamati, siku hiyo ya Kiyama, fala yazinu janaha ba'udha, wala hapatapimwa uzito wa mbawa ya nani? Ba'udha. Sasa ba'udha ni inzi, anafahamika huyu. Al-Bukhari. Hadithi hii ipo katika Sahih Bukhari, hadithi ya 4729, na pia katika Sahih Muslim hadithi ya 2785. Yapi makusudio aliposema fala yazinu najaha au janaha ba'udha? Maneno haya anakusudia nini? Wanachuoni wanatuambia maneno haya ni isharatun, ni kuonyesha ishara. Inna almawazina, hakika mizani, yauma alqiyamati, siku hiyo ya Kiyama, hiya mawazina aliman wattaqwa, kwamba waja watapimwa kutokana na imani zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zile imani walizokuwa wakiishi katika maisha ya duniani na pamoja na uchamungu wao, vile ambavyo walikuwa wakiishi duniani, Mwenyezi Mungu atapima. La mawazina al-ajsadi, kwamba siku hiyo hapatakuwa na mizani ya kupimwa miili ya watu. Ndio maana akaleta mfano hapo, fala yazinu janaha alba'udha, kwamba hapapimwi katika mizani hiyo hata ubavu au mbawa ya huyu nani inzi. Wakadhalika yakaendelea maneno ya mtunzi wa kitabu kutuambia tuzanu a'malu al-abdi, kwamba hupimwa mizani matendo ya mja. Hapo ndo mahlu shahidi, kwamba mja atapimwa mizani kutokana na matendo yake, imma mema na mabaya. Kwa hiyo itapimwa hivyo, kama jaa fil athar, kama vile ilivyokuja kueleza katika nini, katika athar. Kusema athar ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal imanu bihi, pamoja na kuamini hayo yote tulieleza, au kuamini kuhusiana na mizani.
Watasdiqu bihi, pamoja na kusadikisha hilo la kupimwa kwa mizani au kupimwa kwa matendo ya mja. Wal-i'rad, na kuwapa nyongo, amman radda dhalik, kwa wale ambao wenye kupinga hilo au wale wenye kukataa hilo. Napaswa wewe Muislamu ujitenge na watu hao na uwape nyongo. Watarku mujadalatihi, na kuacha wewe Muislamu kuweka mijadala kuhusiana na jambo hilo. Unaweka mijadala, unaweka mizozo. Muislamu hutakiwi kufanya hivyo. Kadhalika qala musannifu rahimallahu ta'ala, wa anna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yukallimu al-ibada, atawazungumzisha al-ibada yauma al-qiyama, atawazungumzisha waja siku hiyo ya Kiyama. Laisa bainahum, hapatakuwa kati ya hao waja, wa bainahu, na kati yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, tarjumanu. Ni nani? Mfasiri. Tarjuman ni mfasiri ambaye anakuwa kati anafafanua maelezo baina ya Allah na waja wake. Hapata kuwa hilo, bimaana lugha itakuwa zenye kufahamikana. Wal imanu bihi, pamoja na kuamini hilo, ambalo kwamba Mwenyezi Mungu atazungumza na waja wake. Watasdiqu bihi, pamoja na kusadikisha ile ambalo Mwenyezi Mungu atazungumza na waja wake. Qala musannifu rahimallahu ta'ala, wal imanu bil haudhi, pamoja Muislamu kuamini bilika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anna li rasuli sallallahu alayhi wasallam khawdan, kwa sababu Mtume yeye anabilika au atakuwa na bilika yaumal qiyamati, siku hiyo ya Kiyama. Taridu alaiha ummatuhu, kwamba watakunywa katika bilika hilo juu ya umma wake, watakunywa. Arudhuhu, upana wa bilika hilo, mithlu tulihi masirata shahri, yani urefu wake ni mwendo wa mwezi mzima. Aniyatuhu, na glasi zake za kunywia maji ambayo yenye kutoka katika chombo hicho, kaadadi nujumi samai, ni kama vile idadi ya nyota zilizo mbinguni. Alama sahhat bihi al-akhbar, juu ya yale ambayo yamesihi kwalo habari juu ya jambo hilo, min ghairi wajhi, pasipo na kuweka wajihi wote. Kwa nini, vipi, itakuwaje? Haipaswi hilo. Wal imanu biadhabi alqabri, pamoja Muislamu unapaswa uamini kutokana na adhabu za kaburi. Qala musannifu rahimallahu taala, wa anna hadhihi ummata, basi na hakika huu umma wa Muhammad, tuftanu, utapewa mitihani, utafitinishwa, fi quburiha, katika makaburi yao. Ummati Muhammad utapewa mitihani kwa kufitiniwa ndani ya makaburi yao. Watusalu, pamoja na kuulizwa, anil imani, kuhusiana na imani, walislami, pamoja na Uislamu, wa marabbuhu, na ni nani mola wake. Kwa kila mmoja ajiandae na hayo mambo matatu atakayeulizwa. Kwanza imani, pili Uislamu, tatu mola wake au mola wako. Wa man nabiyuhu, na ni nani nabii wake, ili la nne, kwamba ataulizwa na hilo pia. Kwa hiyo hapo tunaona wajibu wa Muislamu kujua imani yake ni ipi na kujua Uislamu wake ni upi na kumjua Mola wake ni nani pamoja na mtume wake ni nani. Na hivyo wayaatihi, na tamjia yeye munkarun, atajiwa yeye na huyu malaika anaitwa Munkaru, wanakirun, pamoja na Nakir, hao wawili. Kaifa shaa Allahu, vile Atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, wa kaifa arada, na vile kutaka kwake. Wal imanu bihi, na kuamini hilo au hayo, watasdiqu bihi, pamoja na kusadikisha yote hayo. Wal imanu bishafaati, pamoja na kuamini shafaa annabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Shafaa bimaana kwamba ni uombezi, kuamini. Wal imanu bishafaati nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuamini shafaa uombezi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa biqaumin, na kwa watu, yakhrujuna minan nar, watatolewa au watatoka motoni, baada ma ikhtaraqu, baada ya wao kuunguzwa, baada makhtaraqu, baada ya wao kuunguzwa, wasaru fahman, na kisha wakawa kama mkaa, wakawa kama mkaa au mkaa, nasema wakawa kama mkaa au wakawa mkaa. Fayu'maru bihim, basi wataamrishwa wao, ila nahari, waingie katika mto, ala babil janna, ambao mto huo uko pembezoni mwa mlango wa kuingia peponi. Kama jaa fil athar, kama ilivyokuja katika athar, hadithi za Mtume, kaifa shaa Allah, vile atakavyotaka Allah au vile alivyotaka Allah, wa kama shaa, na kama vile anataka. Inama huwa al-imanu bihi, hakika pana vinginevyo huko kunapaswa kuamini kwalo, wa tasdiqu bihi, pamoja na kusadikisha hayo tuliyoyaeleza, napaswa Muislamu asadikishe. Wal imanu, na kuamini, anna almasiha, hakika huyo masiha ad-dajjal, masiha ad-dajjal khariju, kwamba atatoka, atatolewa. Maktubun baina ainaihi, ataandikwa kati ya macho yake, kafirun. Hili ndo neno ambalo takaloandikwa katika jicho la nani? Jicho la huyo masiha ad-dajjal. Wal ahadithu allati jaat fihi, na hadithi ambazo zilizokuja kueleza hilo. Wal imanu, na kuamini, bi anna dhalika kainu, hakika hilo litakuwa, litakuwa bila shaka kwamba atakuja masiha dajjal kuja kuwapa mitihani, kuja kutupima imani zetu. Kwa yule atakayekufuru basi makazi yake ni motoni, na yule ambaye atakayeamini makazi yake peponi, japo atapatwa na hiyo mitihani, na mitihani hiyo Allah ndiye ameikadiria. Wa anna Isa ibnu Maryama, na hakika Isa kijana wa Maryama, yanzilu, atatelemka, fayaktuluhu, na atamuua huyo Masihi bibabi Lud, katika mlango wa nini? Luddi. Bibabi Luddi, atamuua katika mlango wa nini? Wa Luddi. Wal imanu, na imani, qaulun wa amalun, kauli na matendo. Hapa tumeeleza sana huko nyuma. Yazidu wa yankus, imani pia ina sifa ya kuzidi pamoja na kupungua, kama jaa fil khabari, kama ilivyokuja katika habari. Akasema mtunzi, akmal mu'minina, mkamilifu mno katika waumini, imanan, kwa imani, ahsanuhum, ni mbola wao, khuluqan, kwa tabia, khuluqan, kwa tabia. Nadhani tusimame hapa insha Allahu taala, takuja kuendelea wa man taraka sala fakad kafara, mwenye kuacha swala huyo amekufuru. Subhanaka bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.